Ndugu zangu wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Basi ninayo furaha kubwa kabisa kualika siku ya leo katika tafakari yetu ya neno la Mungu. Leo ninapokuletea tafakari juu ya sherehe hii ya Moyo Mtakatifu wa Yesu, na ujumbe ambao nataka niulete kwako siku ya leo unasema moyo wa Yesu ni moyo unaobeba mizigo yetu. Ni moyo unaobeba mizigo yetu. Najua kuna jambo ambalo nimekuwa nikilitafakari kwa muda sasa na ninaamini unaweza ukakubaliana nami. Unajua, kadiri mtu anavyoendelea kuishi ndivyo mizigo inavyozidi kuongezeka. Kadiri mtu anavyoendelea kuishi ndivyo ambavyo mizigo anayobeba inavyozidi kuongezeka. Kwa mfano, nikikupa mfano wa mtoto anayesoma shule ya chekechea au darasa la kwanza. Unajua yeye hana mambo mengi anayobeba. Tukichukulia kwa jinsi ya kawaida, yeye atabeba tu begi lake dogo la shule lenye daftari moja labda na kalamu yake na kile cha kufutia, basi amemaliza. Lakini ukienda kwa kijana, kijana anabeba kitu cha zaidi. Kijana anabeba mipango ya maisha yake. Ningeweza kusema ana ndoto ya maisha yake ambayo anabeba, kwamba maisha yake yatakuwaje baadaye. Lakini pia kijana anabeba hofu zote ambazo zinaambatana na hiyo mipango yake ya baadaye. Ukienda kwa mzazi kwa mfano, mzazi anabeba mtoto wake, lakini pia mzazi anabeba familia yake. Kama ni mke atabeba familia yake, mume atabeba majukumu ya nyumbani kwake, atabeba majukumu ya familia. Ukienda kwa mzee, mzee atabeba kumbukumbu za maisha yake. Maisha yake yote atabeba kumbukumbu hizo, maanake amekutana na mambo mengi na atabeba kumbukumbu hizo. Sasa inawezekana kabisa hakuna mtu anayeona, au inawezekana kabisa hakuna mtu anajua ulichokibeba. Unajua, mara nyingi sana tunatembea, mara nyingi sana tunacheka, au labda tunasalimiana na watu, au hata tunahudhuria sherehe mbalimbali, lakini ndani ya mioyo yetu inawezekana kabisa tunalia kimya kimya. Watu wanalia kimya kimya. Kuna wakati ambao tunatabasamu, lakini Mungu akitazama ndani yetu anaona mizigo tuliyobeba. Wakati watu wanaona uso wetu, Mungu anaona moyo wetu. Unajua, mwandishi mmoja alizungumza akasema hivi, akasema kila mtu unayekutana naye amebeba mzigo ambao wewe huuoni. Ngoja nirudie. Akasema kila mtu unayekutana naye amebeba mzigo ambao wewe huuoni. Ni kama vile watu wanavyokutana na wewe, hawaoni mzigo uliobeba, lakini kuna mzigo umebeba. Ni kama vile watu wanavyokutana wewe kazini kwako, hawajui mzigo uliobeba ndani yako, lakini umebeba. Hawaoni mzigo wa huzuni uliobeba. Kuna watu wanabeba mizigo mizito ya mateso, ya maumivu mazito ya ndoa zao. Kuna wengine wanabeba mizigo ya majeraha, wengine wanabeba mizigo ya majuto ya mambo mbalimbali ambayo wameyafanya kwenye maisha. Huku mimi ninakoishi huku, ukienda kwenye nursing homes, wakati mwingine ninaenda kwenye nyumba hizi za nursing homes kwa ajili ya kuadhimisha misa. Ukienda kule unaona jinsi watu walivyobeba upweke. Hakuna anayekuja kumtazama, hakuna anayekuja kumtembelea, hakuna cha mtoto, hakuna cha ndugu. Wamebeba upweke wa hali ya juu. Wako wengine wanatembea wamebeba hofu ya kesho. Akitazama familia yake inavyoenda, anajiuliza hivi kesho itakuwaje? Akitazama namna watoto wake wanavyoishi, wanavyokwenda, anajiuliza hivi kesho yao itakuwaje? Kwa hiyo kuna hizo hofu tumezibeba. Ndio maana Askofu Fulton Sheen aliwahi kusema kwamba nobody can understand how much God loves us because nobody has ever loved us as much as God. Akimaanisha kwamba hakuna ambaye anaweza kuelewa jinsi ambavyo Mungu anatupenda, kwa sababu hakuna ambaye anatupenda au ametupenda jinsi ambavyo Mungu ametupenda. Unajua, ngoja nikwambie hivi, sababu ya sisi kuvunjika moyo Au sababu ya sisi kukata tamaa sio kwamba tunabeba au sio kwamba mizigo yetu ni mizito na mikubwa sana, lakini wakati mwingine ni kwa sababu tunajaribu kuibeba peke yetu. Sasa sherehe hii ya Moyo Mtakatifu wa Yesu haijaja kwa bahati mbaya, haijaja kwa bahati mbaya. Bwana, mimi nafikiri Mungu anajua kwamba tumechoka. Mungu anajua watu wake wamechoka. Mungu anajua dunia imechoka. Ukitazama familia leo, familia zimechoka. Ukienda kwa vijana, vijana wamechoka. Ukienda kwa wazazi, wazazi nao wamechoka. Ukienda kwa walimu, wamechoka. Ukienda kwa wagonjwa, wamechoka. Ukienda hata kwa wale ambao wanaonekana wana kila kitu, nao pia unakuta wamechoka. Ndio maana Yesu leo anasema katika somo la Injili kwamba njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Ndugu zangu, katika sherehe hii ya Moyo Mtakatifu wa Yesu, kanisa linatualika kutazama moyo ambao haujawahi kuchoka. Na huu ndio moyo wa Yesu, haujawahi kuchoka. Moyo ambao haujawahi kuchoka kupenda. Moyo ambao haujawahi kuchoka kusamehe. Moyo ambao haujawahi kuchoka hata siku moja kubeba mizigo yetu. Moyo ambao haujawahi kuchoka kutuchukulia kwenye hali zetu. Moyo ambao haujawahi kuchoka kutafuta waliopotea. Moyo ambao unapenda hata pale ambapo kwa jinsi ya kawaida tungeona kwamba tusingestahili kupendwa. Lakini huu moyo hauchoki. Ni moyo ambao bado unaendelea kutupenda, hauchoki kupenda. Ndio maana leo nataka tujiulize maswali haya. Hivi ni mizigo gani au ni mzigo gani leo ambao tumeubeba kwenye maisha, ambao unajaribu kuubeba peke yako bila kumkabidhi Yesu? Hebu jiulize, ni mzigo gani ambao unajaribu kuubeba kwa akili zako, kwa nguvu zako bila kumkabidhi Yesu? Kwa nini mara nyingi sana tunajikuta kwamba okay, mtu anaweza kujikuta kwamba anaamini kwamba Mungu anaweza kubeba mizigo ya wengine lakini si mizigo yake. Kwa nini tunajikuta kwenye hayo, kwenye hali ya namna hiyo? Unajua, masomo yetu ya leo yanatufunulia siri kubwa ya upendo wa Mungu kwa mwanadamu. Katika somo la kwanza tunalolisikia kutoka kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati, ile sura ya 7 mstari wa 6 mpaka wa 11. Tunakuta pale taifa la Israeli liko katika wakati muhimu sana katika historia yake. Tunaona miaka 40 ya safari ya jangwani inakaribia mwisho, imekaribia mwisho. Na Musa anajua kabisa kwamba hataingia katika nchi ya ahadi, kwa sababu Mungu alishamweleza kwamba hutaingia kwenye nchi ya ahadi. Kwa hiyo Musa anatoa maneno yake ya mwisho kwa watu wa Mungu. Anatoa maneno yake ya mwisho kwa wale watu. Ni kama vile wosia, anawapa wosia. Na katika wosia huo Musa anawakumbusha jambo muhimu sana. Anataka ni kama walikumbuke. Na Musa anawakumbusha, anawaambia jamani, Mungu hakuwachagua kwa sababu mlikuwa wengi. Mungu hakuwachagua kwa sababu mlikuwa wengi. Wala anasema Mungu hakuwachagua kwa sababu mlikuwa na utajiri mkubwa. Hapana. Anasema wala Mungu hakuwachagua kwa sababu mlikuwa na jeshi kubwa lenye nguvu. Hasemi namna hiyo. Wala hasemi kwamba Mungu hakuwachagua, Mungu aliwachagua kwa sababu mlikuwa watakatifu kuliko mataifa mengine. Hapana. Hawakuchaguliwa kwa sababu hiyo. Kinyume chake, Musa anasema kwamba mlikuwa taifa dogo, mlikuwa dhaifu, taifa lisilokuwa na chochote cha kujivunia, lakini bado Mungu akawachagua. Anasema kwa nini? Kwa sababu tu Bwana anawapenda, kwa sababu Bwana aliwapenda. Kwa hiyo hakuna sababu nyingine yoyote ambayo ilimvuta Mungu kwa Wayahudi, ilimvuta Mungu kwa wana wa Israeli, isipokuwa tu alichagua taifa hilo kwa sababu tu anawapenda basi. Na hilo ndilo jambo ambalo Mungu Musa anawakumbusha hawa watu. Ndugu zangu, hii ni siri kubwa ya maisha yetu pia. Unajua, Mungu hapendi kwa sababu tuna thamani, lakini tunakuwa na thamani kwa sababu Mungu anatupenda. Tunakuwa na thamani kwa sababu Mungu anatupenda.
Unajua, kumbuka, dunia inasema kwamba ukifanikiwa ndipo utapendwa. Dunia inasema ukifanikiwa au ukifaulu ndipo utaheshimiwa. Dunia inasema ukizalisha, ukitoa matokeo mazuri ndipo unathaminiwa. Hizo ndizo standard za dunia. Lakini Mungu anasemaje? Mungu anasema nakupenda bila ya wewe kufanya chochote. Kwamba Mungu anatupenda bila ya sisi kufanya chochote. Mungu anatupenda kabla hatujafanikiwa. Mungu anatupenda wakati hata kama kwenye udhaifu wetu. Mungu anatupenda hata kama tukiwa tumeanguka, bado Mungu anatupenda. Na hapa ndugu zangu, ndipo unaweza ukasikia yale mapigo ya moyo wa Mungu, kwamba Mungu anajifunua kwamba yeye ni Mungu anayemtafuta mwanadamu katika hali aliyonayo. Mungu anajifunua kwamba Mungu anafanya agano, ni Mungu anayesamehe, ni Mungu anayebaki kuwa mwaminifu hata kama mwanadamu anakosa uaminifu, anabaki kuwa mwaminifu. Unajua, kama unasoma maandiko matakatifu au kama una tabia ya kusoma maandiko matakatifu, utaelewa kwa karibu zaidi, kwa urahisi zaidi. Hebu jiulize, hivi ni mara ngapi wana wa Israeli walimuasi Mungu? Hebu jiulize, ni mara ngapi? Hivi ni mara ngapi hao wana wa Israeli walifika mahali wakaanza kutengeneza sanamu, wakaanza kuziabudu? Ni mara ngapi? Hebu jiulize, ni mara ngapi hao wana wa Israeli walifika mahali wakasahau mambo yote makuu ambayo Mungu aliwatendea? Ni mara ngapi walifika mahali wakasahau fadhili za Bwana kwenye maisha yao? Lakini kila mara walipoanguka, Mungu aliwarudia. Mungu aliwafuata. Kwa nini? Kwa sababu tu moyo wa Mungu hauchoki kupenda. Moyo wa Mungu hauchoki kupenda. Katika somo la pili tunamsikia kutoka kwenye somo la kutoka barua ya kwanza ya Yohana, ile sura ya 4 mstari wa 7 mpaka wa 16. Tunamsikia Mtume Yohana anatupeleka ndani kabisa katika hii siri. Yohana hasemi tu kwamba Mungu anatupenda, wala hasemi tu kwamba Mungu ni mwenye huruma, lakini anasema kitu cha zaidi. Anasema Mungu ni upendo. Maana yake asili ya Mungu ni upendo. Upendo ndiyo asili yake. Ndio maana Mungu hawezi kuacha kupenda. Ndio maana Mungu anatupenda. Kwa nini? Kwa sababu asili yake ni upendo. Sasa kumbuka, Mungu anaweza kuichukia dhambi, lakini Mungu hawezi kuacha kumpenda mwenye dhambi. Hawezi kuacha kumpenda mwenye dhambi. Hata pale ambapo mwanadamu anapomkimbia Mungu, Mungu hamkimbii mwanadamu, bali Mungu anamkimbilia mwanadamu. Ndio maana hata katika Injili ya Mathayo leo tunayoisikia, Mathayo ile sura ya 11 mstari wa 25 mpaka wa 30, Yesu hafanyi jambo ambalo watu wengi walikuwa wakilisubiri. Unajua, wakati huo Wayahudi wengi walikuwa wanamsubiri mkombozi wa kisiasa, mwokozi wa kisiasa. Walikuwa wanasubiri mtu ambaye atakuja, atakayewaondoa Warumi. Walikuwa wanasubiri kiongozi ambaye atakuja kijeshi, kiongozi wa kijeshi. Walikuwa wanasubiri mfalme ambaye anakuja na manguvu, mfalme mwenye mabavu sana. Lakini Yesu anakuja kwa namna ya tofauti kabisa. Badala ya upanga, Yesu anakuja analeta huruma. Badala ya jeshi, Yesu analeta upendo. Badala ya nguvu za kisiasa, Yesu analeta moyo wake, anakuja na moyo wake, moyo uliojaa upendo. Na ndio maana anasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Ndugu zangu, hii ndiyo sauti ya moyo wa Yesu. Hii ndiyo sauti ya moyo wa Yesu. Katika ulimwengu uliojaa mizigo, Yesu anatoa mahali pa kupumzika. Katika ulimwengu uliojaa hofu, Yesu anatoa usalama. Katika ulimwengu uliojaa majeraha ya kila aina, kila mahali, Yesu anatoa uponyaji. Katika ulimwengu uliojaa kukataliwa, Yesu analeta upendo.
Na ndio maana ndugu zangu, kanisa tangu mwanzo linaona moyo mtakatifu wa Yesu kuwa ni ishara ya upendo wa Mungu unaoonekana kwa macho. Lakini kilele cha ufunuo huo kilionekana pale Kalvari, kilionekana pale msalabani, pale ambapo yule askari alimchoma Yesu ubavuni kwa mkuki. Alafu Yohana anatuambia mara ikatoka damu na maji, ikatoka damu na maji. Manake kwa macho ya kawaida watu walikuwa wanaona damu, wanaona maji, lakini kwa macho ya imani mababa wa kanisa waliona jambo kubwa. Wanatuambia kwamba waliona kuzaliwa kwa kanisa. Kule kutoka damu na maji kwenye ubavu wa Yesu kulikuwa ni kuzaliwa kwa sakramenti za kanisa. Waliona ubatizo, waliona Ekaristi Takatifu, waliona moyo wa Mungu ukifunguliwa kwa ulimwengu mzima, kwa ulimwengu mzima. Unajua, ni kama vile Mungu alikuwa anawaambia watu kwamba jamani, kwa karne nyingi sana, kwa karne nyingi sana nimekuwa nikiwaambia kwamba ninawapenda. Sasa tazameni uthibitisho wake. Kwa karne nyingi nimetangaza kwamba nawapenda. Sasa kwa hili tazameni uthibitisho wake, kwamba hakuna siri tena, hakuna kilichobaki tena ndani yangu. Nimewapa kila kitu. Tazameni moyo wangu. Hivi ndivyo ninavyowapenda, hivi ndivyo nilivyowapenda. Akafa msalabani, hivi ndivyo nilivyowapenda. Ndugu zangu, huo ndio upendo wa Mungu tunaosherekea. Na ndio sababu ndugu zangu, leo tunaposherekea sherehe hii ya moyo mtakatifu wa Yesu, hatuadhimishi tu sehemu ya mwili wa Kristo, lakini tunaadhimisha upendo wa Mungu kwetu. Tunaadhimisha upendo uliotangazwa kupitia manabii. Tunaadhimisha upendo uliomfanya Yesu kuja na kuvaa mwili wa ubinadamu wetu. Tunaadhimisha upendo uliomfanya Kristo akamwaga damu yake Kalvari. Ndugu zangu, upendo huu ndio upendo ambao unaendelea kubeba mizigo yetu kila siku, kubeba changamoto zetu kila siku. Yako mambo mawili ambayo tunaitwa kuyatafakari katika Dominika ya leo. Jambo la kwanza ndugu zangu ni hili kwamba Mungu hakati tamaa juu yetu. Kumbuka hilo. Mungu hakati tamaa juu yetu, wala Mungu hakati tamaa juu ya mtu yoyote yule. Mungu, wewe umekata tamaa labda juu ya mume wako, lakini Mungu hakati tamaa. Unajua sisi wanadamu tunakata tamaa haraka sana. Tunakata tamaa haraka sana. Tunakata tamaa juu ya watu, tunakata tamaa juu labda ya watoto wetu. Ni rahisi sana tukakata tamaa. Labda tunakata tamaa au tumeshakata tamaa juu ya ndoa zetu. Umeshamkatia tamaa mume wako, unaona hawezi kubadilika tena. Umeshamkatia tamaa mke wako, unaona hawezi kubadilika tena. Umeshamkatia tamaa jirani yako, unaona hawezi kubadilika tena, rafiki yako. Wakati mwingine inawezekana hata tunajikatia tamaa sisi wenyewe. Umeshajikatia tamaa wewe mwenyewe, unaona huwezi tena kufanikiwa, huwezi tena kubadilika. Unajua kuna watu kila wanapoangalia maisha yao wanaona kushindwa kuliko kufanikiwa. Kila wanapotazama maisha yao wanaona kushindwa kuliko kufanikiwa. Wanapoangalia nyuma, kuna watu wakiangalia nyuma wanatamani kungetokea muujiza, warudishwe tena nyuma, wakafute kabisa ile historia yao, waweze kuanza tena upya. Wanatamani kufuta walioyaishi. Ndio maana ndugu zangu, kuna watu leo hawana uhakika, hawana uhakika kama Mungu anaweza kuwapenda tena. Unakuta mtu anakuuliza hivi, Father, embo naomba niambie, hivi kweli Mungu anaweza kunipenda tena kweli? Mwingine anajiuliza, hivi Mungu anaweza kunisamehe tena kweli? Hivi Mungu anaweza kunipokea tena mimi? Ndugu zangu, masomo ya leo yanatuambia kwamba Mungu hakati tamaa juu yetu kamwe. Mungu hakati tamaa juu ya mwanadamu. Hebu angalia historia ya wana wa Israeli. Walimwasi Mungu mara ngapi? Mara nyingi sana. Walimsahau Mungu mara ngapi? Mara nyingi sana. Walivunja agano la Mungu na Mungu mara ngapi? Mara nyingi sana. Lakini Mungu alifanyaje? Mungu hakuwatupa. Aliendelea kuwaita. Aliendelea kuwaita taratibu. Aliendelea kuwangoja. Aliendelea kuwapenda. Aliendelea kuwapenda.
Hii ndio sababu Mtume Yohana anatuambia Mungu ni upendo. Mungu ni upendo. Hasemi kwamba Mungu ana upendo tu. Anasema Mungu ni upendo. Mungu ni upendo. Na kwa sababu Mungu ni upendo, haachi kupenda. Haachi kupenda, hakati tamaa, haja kukatia tamaa. Ndugu zangu, inawezekana labda leo umechoka kwenye maisha. Inawezekana labda umechoka, umepambana na udhaifu huo, umechoka. Inawezekana labda hata umechoka na hiyo dhambi, kila siku ni hiyo hiyo inayokuangusha, umechoka. Inawezekana labda unaona hata haustahili tena kuhurumiwa na Mungu au hustahili tena huruma ya Mungu. Moyo wa Yesu leo unakwambia, mwanangu, sijakata tamaa juu yako. Sikia maneno hayo Mungu akikwambia hajakata tamaa juu yako. Wakati mwingine tunamwacha Mungu, lakini Mungu hatuachi. Wakati mwingine tunamkimbia Mungu, lakini Mungu haachi kututafuta. Wakati mwingine tunajikatia tamaa, lakini Mungu bado anabaki na tumaini kubwa ndani yetu. Hii ndiyo habari njema ya moyo mtakatifu wa Yesu. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ambalo tunaitwa kulitafakari leo na la mwisho. Ndugu zangu, tunaitwa kutafakari hivi. Moyo unaompenda Mungu lazima uwapende watu. Kama unampenda Mungu, kama moyo wako unampenda Mungu, lazima pia uwapende watu. Ndugu zangu, kama kuna hatari kubwa ya maisha ya kiroho leo hii, kuna hatari kubwa hii kwamba mtu anaweza kusema anampenda Mungu, lakini hapo hapo hawapendi watu. Unaona mtu anasema anasali, lakini hapo hapo anaweza asiwe na huruma kabisa, akamtriti mke wake, akamtriti mume wake bila huruma kabisa, akatriti watoto na majirani bila huruma kabisa. Unaweza kuona mtu anahudhuria na ibada, lakini asiwe tayari kusamehe. Mwingine anaweza kuwa hata amekariri na mistari ya Biblia mingi kabisa, lakini bado akabaki na moyo mgumu, akabaki na vinyongo, akatunza vinyongo. Ndio maana Yohane anatuambia leo, wapenzi, na tupendane, kwa maana pendo latoka kwa Mungu. Sasa moyo wa Yesu unatufundisha ndugu zangu kwamba upendo wa kweli hauishii altareni. Upendo wa kweli hauishii kanisani. Upendo wa kweli lazima ufike nyumbani. Upendo wa kweli lazima ufike kazini kwako. Upendo wa kweli lazima ufike kwenye jumuiya yako. Upendo wa kweli lazima ufike kwa jirani yako, lazima ufike. Unajua, ukimtazama Yesu katika somo la Injili utaona jambo moja tu. Au kwenye Injili, ukisoma Injili ukamtazama Yesu na maisha yake, utaona aliwapenda watu, aliwasikiliza watu, aliwafariji watu, aliwaponya watu. Utaona aliwasamehe watu, aliwatafuta watu waliokuwa wamepotea, aliwahurumia waliokuwa wakiteseka. Kwa kifupi, tunaweza kusema Yesu aliwafanya watu wajisikie kuwa wanapendwa. Aliwafanya watu wajisikie kuwa wanapendwa. Ndugu zangu, mimi ninaomba tujiulize hapa. Hebu jiulize swali hili. Hivi watu wanaoishi karibu na wewe wanajisikiaje? Wanajisikia kupendwa kwa sababu ya uwepo wako? Wanajisikia kupendwa? Au hivi familia yako inanufaika vipi na imani yako kwa mfano? Au jirani zako wananufaika vipi na sala unazosali? Wananufaika vipi na hiyo imani ulionayo? Wananufaika vipi? Hivi kuna mtu yeyote ambaye anapata matumaini kwa sababu wewe upo karibu? Kwa nini nasema hivi ndugu zangu? Kwa sababu kipimo cha upendo wa kweli, kipimo cha kumpenda Mungu sio maneno yetu matamu, bali kipimo cha kumpenda Mungu ni namna tunavyowatendea watu, namna tunavyowatendea wenzetu. Moyo wa Yesu leo ndugu zangu, moyo wa Yesu tunaoupokea leo katika Ekaristi Takatifu unataka kuonekana kesho. Kesho kwenye maneno yako, uonekane kwenye tabia yako, uonekane kwenye kusamehe kwako, uonekane kwenye kuhurumia kwako, kwenye huruma yako, uonekane kwenye upendo wako.
Kwa nini? Kwa sababu mtu anayekaa karibu na moyo mtakatifu wa Yesu wa kweli hawezi kubaki na moyo mgumu kwa wengine. Hawezi kubaki na moyo mgumu kwa wengine. Ndugu zangu, nimalizie kwa kusema hivi. Leo tunaposherekea sherehe ya moyo mtakatifu wa Yesu, ndugu zangu, tusibaki tu na kununua zile picha za moyo mtakatifu wa Yesu na kuzibandika ukutani, tukabaki nazo tu huko. Tunaitwa tufanye zaidi. Tuangalie ukweli kuhusu moyo huo kwamba ni moyo wa namna gani, alafu tuwe kama huo moyo. Tunatambua kwamba ni moyo unaopenda mpaka mwisho, na sisi tupende mpaka mwisho. Tunafahamu ni moyo uliobeba dhambi za ulimwengu, ni moyo uliojaa huruma, na sisi tuhurumie watu. Ni moyo ambao unatujua kuliko tunavyojijua. Tuchukue nafasi ya kuelewa maisha ya watu, kuelewa changamoto za watu na kuwabeba na kuwapeleka kwenye moyo mtakatifu wa Yesu. Ndugu zangu, leo moyo mtakatifu wa Yesu unatuambia neno hili: njooni kwangu ninyi nyote msumbukao, nami nitawapumzisha. Msikie Mungu akikwambia maneno hayo, njoo kwangu nami nitakupumzisha. Usibebe mizigo hiyo mwenyewe, usibebe. Uko moyo wa Yesu ambao unaweza kubeba kila ulicho nacho, alafu wewe ukapata pumziko. Mungu Mwenyezi awabariki na kuwatunza na watakia sherehe njema na Dominika njema. Mbarikiwe.